Shida ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna shida? Na haiwezekani tusonge mbele kama hatuna umeme ya kutosha. Ndio tumesema in the next 7 years we want to develop 10,000 additional megawatts of energy in the Republic of Kenya so that we can undertake industrialization, we can drive our manufacturing, we can have any technology that we need, because the future is driven by technology. The future is driven by energy. Na ndio sababu hiyo we have set up a 5 trillion program and we know how to fund it. Tumekubaliana? Katika bunge letu la Kenya, pale wakifungua watakutana na sheria mbili tumepeleka pale. Tumepeleka sheria ya National Infrastructure Fund ambayo tutaweka pesa zote ambayo tutapata kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo pesa ya privatization. Na tumesema hivi, and I am saying this direct to the people of Kenya. Pesa ambayo tutapata kwa privatization, kama ni Kenya Pipeline, kama ni Safaricom, kama ni kampuni ingine, hiyo pesa haiwezi kutumika kulipa mshahara ama kulipa madeni. Hiyo pesa itatumika kutengeneza infrastructure ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Pale mbele tulifanya privatization pale mbele, we cannot account for what happened to that money. We will never repeat that mistake again. Hatuwezi tena kufanya privatization ya kampuni alafu tuende tulipe madeni, tulipe mshahara, hiyo pesa ipotee na ile rasilimali yetu tumeiprivatize. That is why I have given an irrevocable undertaking to the people of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport. Hii reli tarehe 19 mwezi wa 3 mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Oh, unajua ni uongo. Tutawaaibisha because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. And I want to say I have a great team. Tuko na watu ambayo tunashirikiana na wao kule bunge, tuko na watu ambao tunashirikiana na wao kule Senate, niko na baraza la mawaziri, niko na watu wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, wafanyikazi wa serikali. I have a great team and we are going to change this nation. Kenya hoye! Kenya hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee. Sasa wewe muungwana ambaye umekuja hapa leo, ujue what you are getting into. Ujipange sasa.
Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Ulitoka nyumbani hukujua pengine what we intend to do. Now you know. Si ndio? Na hii delivery notes ambayo tumewapatia, we are going to update. As we go, we will update. By December, we will give you another copy. By April, we'll give you another copy. By June, we'll give you another copy. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nyinyi na wanachama wote wa UDA, wherever you are, nyinyi ndio mtasema hapa ndio serikali yetu imefikisha mambo. Hapa ndio serikali yangu, wewe useme hapa ndio serikali yangu imefikisha mambo. Si ndio? Kwani serikali si ya mtu mmoja? Bila kura yenu mtu anaweza kuwa rais hapa? Si ndio? Hii serikali ni yenu kupitia kwa kura zenu.